Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine natamani kushare na wewe jambo kuhusu neno la Bwana, kuhusu Kristo. Ukisoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa pili nasema, na mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake hao waliokuwa wanaongea nao ni watu ambao tayari wameshampokea Kristo, lakini nia zao bado hazijabadilishwa. Kumbe mtu anaweza akawa amempokea Kristo lakini nia yake haijabadilishwa. Anaweza akawa anatenda vile vile kwa sababu nia haijabadilishwa. Inabidi nia ya mtu ibadilishwe ili aweze kutenda tofauti. Kwa hiyo tumeokolewa, tuliokolewa, tukatolewa kwenye nguvu za giza, tukatolewa kila mahali kwenye dhambi everywhere. Mungu akatutakasa kwa neema yake. Kwa hiyo tumetakaswa katika jina la Yesu, tumetakaswa katika damu ya Yesu, tumetakaswa, tumekuwa viumbe vipya. Lakini ni viumbe vipya ambavyo vina taarifa za namna ya kuishi kidunia. Ni viumbe vipya kweli, tumeokolewa, lakini tumeokolewa, tuliokolewa, bado tukawa tuko kwenye taarifa za zamani, namna ya kuishi, namna ya kuchukia. Mtume Paulo kuna mahali anasema nasi sote tulikuwa hivyo hivyo, kwamba tulikuwa tukichukia na kuchukiana, lakini kwa neema ya Kristo alivyoendelea kujifunza yeye ni nani katika Kristo, alivyoendelea kujifunza yeye ni nani katika Kristo, maana yake akawa anaendelea kubadilishwa kuishi kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo una struggle na hasira, una struggle na kukosa unyenyekevu. Tumefundishwa kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi. That is true, kwamba Mungu atawashusha watu ambao sio wanyenyekevu, Bwana atawashusha. Kwa hiyo imetupelekea kwamba kiasi watu wengi wameogopa kumtumikia Mungu kwa sababu ndani yao mtu anaona ana dalili fulani cha kujiinua, yani ana kadalili cha kujiinua, ila kwa kilichoko mbele yake anaona kwamba Mungu anawapinga, anawashusha wale wanyenyekevu wanaojiinua. Kwa watu wengi wamekuwa wanamtumikia Mungu kwa uoga, kwa kuogopa ya kwamba siku anaweza akajiinua Mungu akamshusha. Natamani nikwambie kwamba sio matendo yetu mema ambayo yanatufanya Mungu kutuhesabia haki. Hapana. Mungu alituita na akatuokoa, na anajua kabisa akili zetu zilikuwa corrupted. Kugeuzwa jamani, sio tu kwenye dhambi peke yake. Kuna vitu vidogo vidogo, mtu kukosa upendo, mtu kuwa anachukia, mtu kuwa na wivu. Kuna matendo ya mwili pale yaliongelewa katika kitabu cha Wagalatia. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo tulikuwa tunachukiana na kuchukizana. Sasa tumekuja kuzaliwa na Mungu, tumeitwa kuwa na asili ya Mungu, kutenda kama Mungu, kuwaza kama Mungu, kupenda kama Mungu. Sasa maana yake ili mtu aweze kutenda kama Mungu, anatakiwa kuwa transformed akili yake, afundishwe mfumo wa maisha ya kiungu. Sasa hii process haitokei siku moja, ni sanctification. Tunaendelea kuwa sanctified, tunaendelea kutakaswa. Biblia inasema unitakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ndio linatakasa. Maana yake linatubadilishia namna ya kufikiri. Tulikuwa tunachukiana, tulikuwa mtu akikukanyaga yani lazima umrudishie, lakini tunaposoma kwa Biblia anasema mtu asiyependa au wapendeni adui zenu, wapendeni wanaowaudhi. Maana yake ninaposoma vile, maana yake kumbe nabadilishiwa mtazamo, kumbe natakiwa niwapende watu. Zamani ilikuwa nasema usimwache mwanamke mchawi akaishi, lakini sasa hivi Mungu huyo mchawi anamtamani ageuke, ajue kweli ya Mungu. Hata mchawi anayefanya uchawi akipewa namna mpya ya kufikiri ataacha huo uchawi. Ndio maana kuna wachawi wengine wakisikia kweli wa Mungu wanaokolewa. Kwa hiyo watu wengi wamestruggle na wanaona, mimi naona kama unyenyekevu unanitesa, bora niache kumtumikia Mungu. Napenda nikwambie mtumishi wa Bwana, unyenyekevu ni tunda la Roho, sio tunda la mwanadamu wala sio tunda letu. Upendo ni tunda la Roho. The more we participate with the Holy Spirit, the more we participate with the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, lile tunda la Roho Mtakatifu ndio linaanza lenyewe kutokea ndani kwetu kuaffect mazingira. Kwa hiyo the more we participate with the word of na Roho Mtakatifu, tumeitwa kwenye ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo the more tunavyokuwa tunashiriki na Roho Mtakatifu kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kunena kwa lugha, kwa kuomba na kwa kuugua, maana yake the more we participate kwa kutoa sadaka, umeona, kwa kushiriki meza ya Bwana, the more we participate na Roho Mtakatifu, Ndivyo tunavyoendelea kubadilishwa, ndivyo lile tunda la Roho linatokea ndani, linaanza kumanifesti kuja nje. Sasa watu wengi wanatamani kuwa wanyenyekevu, wanatamani kustruggle kuwa wanyenyekevu kwa uwezo wao. Haiwezekani. Hakuna mtu anaweza akamkaribia Mungu kwamba anasema ngoja kwanza nijitahidi, yani nijitahidi kwanza niwe mnyenyekevu kwanza, alafu sasa ndo nitaanza kumtumikia Mungu. Huwezi kujitahidi kuwa mnyenyekevu. Yaani tuliokolewa tukiwa na tabia hizi. Kwa hiyo tunabadilishwa humu katika huu wokovu kwa kuparticipate na kulijua neno la Mungu. Kwa maana yake napenda nikwambie usiwe na stress kuona ya kwamba mimi sasa sio mnyenyekevu, sasa nitafanyaje? Nashindwa kumtumikia mtumishi wa Bwana. Mtumikie Mungu kwa ujasiri. Na hivyo hivyo unavyojiona na kiburi, mwambie tu Roho Mtakatifu, hii ni namna ya kimwili ambayo nilijifunza. Maana yake endelea kunibadilisha, fungua macho yangu ya rohoni, endelea kunibadilisha, lakini usisite kumtumikia Mungu kwa sababu ya matendo yako. Yaani usisite kumtumikia Mungu kwa sababu ya matendo yako. Keep on. Keep on, endelea kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kumuomba Mungu kwa hiyo tabia ulionayo. Yaani endelea kubadilishwa, endelea kujiengage kwenye neno la Mungu, endelea kukaa, endelea kuuliza maswali kwa watu wanaofundisha neno la Mungu. Kaa hapo, jifunze. The more unavyoendelea kujifunza ndivyo unavyoendelea kubadilishwa. Ah, kumbe unyenyekevu ni tunda la Roho. Natakiwa ni participate na Roho Mtakatifu. Sio tunda letu linalotokana na mwili. Mwili kiuhalisia una matendo yake. Una matendo yake. Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uchafu, sijui nini na nini na nini, yametajwa pale kwenye Wagalatia. Maana yake sasa, ukitaka kujitahidi kwa kufunga, kwa kufanyaje, yani kumkaribia Mungu haiwezekani. Mungu anakaribiwa kwa neema iliyo katika Kristo. Siku tulipoamini tumemkaribia Mungu na tumepatanishwa na Kristo. Sasa haya matendo, maana yake tulivyomkaribia Kristo, tunatakaswa huko kwa kumkaribia Kristo. Yani neema inatutengenezea matendo, sio matendo yanatutengenezea neema. Yaani hatumkaribii Mungu kwa matendo, tumemkaribia Mungu alafu Mungu anatubadilisha tufanane na yeye. Ndiyo maana mtu anapookoka anatakiwa afundishwe kweli ya Mungu ili aweze kuishi kama Mungu vile jinsi alivyo, maana tumeitwa tufanane na mfano aliye Kristo. Kwa hiyo don't worry, unakosa unyenyekevu, unyenyekevu ni tunda la Roho. Unashindwa kupenda watu, kupenda ni tunda la Roho. Biblia inasema ya kwamba tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, unyenyekevu, pale kila kitu. Kuna jambo jingine, kuna tofauti kati ya uvumilivu na kuumia. Kuna watu wengine wamekuwa wanavumilia lakini wanaumia, yani inakuwa sio tena uvumilivu. Yani mtu anakuwa anavumilia lakini anaumia, unakuwa sio uvumilivu bali ni maumivu. Lakini tunda la Roho utavumilia kwa furaha na kwa upendo, kwa sababu ni Roho mwenyewe, lile tunda limetokea ndani yako, lina affect mazingira. Kwa hiyo unakuwa una uwezo wa kuvumilia pasipo kuumia. Watu wengi tulikuwa tunavumilia vitu tunaumia, yani unaona mbona kama hapa nateseka, yani ingekuwa hivi. Huo sio uvumilivu, unavumilia huku unaumia. Uvumilivu ni tunda la Roho, yani unajikuta tu unavumilia kwa upendo na kwa furaha. Sasa sio kwamba kwa mfano mtu akikwambia acha wivu wewe, au jamaa wewe sio mnyenyekevu, acha wivu, unaachaje? Huwezi kuacha kwa mtu kuambiwa, utabaki tu unajilaumu, ah, mimi nina wivu, nitauachaje? Endelea kuparticipate na Roho Mtakatifu, shirikiana na Roho Mtakatifu, soma neno la Mungu, jifunze kwa watumishi wa Mungu. Kuna kawivu unacho, don't worry, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu, muombe Mungu, usiogope kumkaribia Mungu kwa matendo yako. Matendo hayakufanyi umkaribie Mungu. Tumemkaribia Mungu kwa neema iliyopo katika Kristo. Ni kwa neema tu tumemkaribia Kristo. Warumi anasema ya kwamba anasema tumehesabiwa haki bure, wala sio kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Sio matendo yetu yanayotufanya tumkaribie Mungu, tumemkaribia Mungu kwa neema. Kwa hiyo don't worry about your things, usijali, kwa sababu namna kabla hujampokea Kristo tulikuwa tuna namna tunaenenda, tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Maana yake sasa, endelea kubadilishwa. Ukiona unaona kawivu, ukiona bado ndani yako you feel kwenda kwa mganga wa kienyeji, bado you are not changed, bado you are not changed.
Yaani ile system ndani yako bado haijabadilishwa, unatakiwa uendelee kupokea neno la Bwana. Nimeitwa kuwa mshirika wa tabia ya uungu, mimi namtegemea Mungu peke yake. Nimeitwa kuwa mshirika wa tabia ya uungu, sina wivu, sina hasira, maana Biblia inasema hasira ukako kifuani mwa mpumbavu, na mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mimi nimeamini Mungu yupo, sio mpumbavu, sina hasira katika jina. You keep on declaring those words, unaendelea kuyataja hayo maneno mpaka tunafikia kwenye kima cha Kristo, tunafanana na yeye katika kila jambo. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu li hai. Biblia inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Sasa the more unavyoendelea kulitamka lile neno la Mungu, ule uhai, Biblia inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu kugawanya. Anasema linatia nguvu. Amplified Bible anasema it energize, yani linatia nguvu. The more you speak, ile nguvu ya neno la Mungu kuuisha na kuponya inatokea ndani yako. Ndio maana wakati mwingine unajikuta ukiwa unahubiri au unalisema neno la Mungu, ile kweli ya Kristo, unajikuta you feel the power inatokea ndani, unajisikia unahubiri, lakini unajisikia kunena kwa lugha, unajisikia yani kufanya jambo fulani, kufanya yani kuwaimpati watu kitu, kusema ile kweli ya Mungu, au unajikuta una neno la Mungu, watu wanapona. Kwa nini? Kwa sababu unasema ile kweli ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linahuisha, neno la Mungu linafufua. Kwa hiyo the more unavyoijua kweli ya Mungu na kuendelea kujitamkia ya kwamba nimeitwa kuwa mshirika wa tabia ya uungu, mimi sinywi pombe, mimi sio mlevi, mimi sio mzinzi, kwa sababu mimi nimeitwa kuwa mshirika wa tabia ya uungu. Mimi napenda watu. Kwa sababu gani? Pendo la Kristo limemiminwa kwa wingi ndani yangu. Kwa hiyo hata kama unashindwa kupenda watu, don't worry, keep on, endelea kujifunza. Kama una swali just ask, waulize watumishi wa Mungu, wapo kwa ajili ya kusaidia. Soma neno la Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, wewe uko ndani yangu, ninaomba tunda lako liweze kumanifest, ambayo hilo tunda lina upendo, lina kila, sio matunda, ni tunda la Roho Mtakatifu. Biblia haijaandika matunda ya Roho Mtakatifu, japo ni mengi, lakini ni tunda la Roho Mtakatifu. Nimesema pale upendo, nini, utu wema. Kwa keep on, usiache, katika jina la Yesu ubarikiwe, amen.